Aisee, ndugu mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu ya Ugo Media. Leo hii ningependa basi kuzungumzia kuhusiana na MEMKWA School. MEMKWA School sasa hivi wako katika episodi ya 16 na pia mambo mazuri zaidi yanaibuka kutokana na tamthilia hiyo. Imeweza basi kuigizwa vizuri. Utaona kwamba baadhi ya wasanii tunaona kwamba wameweza kujiunga katika MEMKWA School. So tuweze kufahamu yale ambayo basi yameweza kujiri katika MEMKWA School, na pia mara nyingi zaidi basi na kueleza yale ambayo pia yatakuwa yanatendeka katika episodi nyingine au uigizaji mpya ambaye tunamtegemea kuwepo katika MEMKWA School. Najua kwamba mtazamaji upo tayari zaidi kutazama next episode itakuwaje, na pia unajua kwamba basi unatamani kuona mazuri ambayo basi yatakuwa yanajitokeza katika MEMKWA School. So tukiweza kuanza katika basi episodi ya 16 iliweza kuanza wakati ambapo basi mwalimu alikuwepo darasani na ile basi kueleza tu basi watazamaji jinsi ambavyo basi mwalimu anaweza basi kutumia mambo fulani basi akiwa darasani kwamba kuna vitu kadhaa ambacho basi unaweza kuchukua ile attention ya mwanafunzi kwamba si lazima kwamba au kwamba basi attention basi ya mwanafunzi huwa kwa kitu ambacho pia mwalimu basi anakifanya. So kuona kwamba mwalimu basi kuingia darasani na chakula akiwa basi anawafunza wanafunzi, hakuna basi mwanafunzi ambaye basi atakuwa anashika lolote ambalo basi mwalimu atakuwa anafundisha, kwa sababu unajaribu basi kueleza jambo fulani, ila basi mwanafunzi yeye yuko anafuatisha macho kwa kila ambacho basi wewe unakifanya, au basi inaendana na ile basi sheria au ile kile basi kiashiria ambayo basi mwalimu basi anakifanya ndicho ambacho basi mwanafunzi anakiangalia. Sini nyingine basi iliweza kupendeza ni kuhusiana na huyu Ango Zala. Ango Zala pia aliweza kuwepo katika tamthilia hiyo na ameweza basi kuonyesha pia umaarufu mzuri zaidi akiweza basi kuigiza alongside basi Steve Mweusi na pia mtu mwingine kama Gadu wameweza pia kuigiza pale. Ango Zala tuliweza kumuona basi kila video ambazo basi anashuti inafanya vizuri na pia mojawapo ya scenes basi inafanya vizuri katika kazi zake, kuona kwamba mojawapo ya actors ambao basi pia na wakubali katika comedy na pia katika shooting nyingi. Tunaweza kuona kwamba sasa hivi Steve Mweusi YouTube channel yake basi ina shoot kutokana na kazi nzuri. Maana basi ukiweza kufanya kitu kizuri pia kazi inaonekana. Tunakumbuka katika Clan Vevo alipokuwa akifanya tamthilia ambayo basi ilikuwa inajulikana kama Sikitu. Sikitu pia iliweza kufanya vizuri, ila basi si vile kama vile ambavyo tuliweza kuona ile basi ya kwanza iliweza kufanya vizuri zaidi. So mojawapo basi ya tamthilia nzuri ni kama hizi ambazo pia MEMKWA School tayari basi imeweza kufanya vizuri katika mitandao za kijamii na kubalika, na pia wengi basi wanaitazama.